Latifa Richard mwenye umri wa miaka 15 alipaswa kuwa kidato cha pili endapo angeendelea na mfumo rasmi wa masomo, lakini sasa yuko hatua ya kwanza kupitia mradi wa kuboresha elimu ya sekondari kwa njia mbadala, yani SEQUIP, unaotekelezwa na taasisi ya elimu ya watu wazima nchini. Mgogoro wa wazazi wake uliosababisha ndoa yao kuvunjika ulimwacha njia panda msichana huyu wakati akiwa darasa la kwanza. Ilikuwa bahati nzuri kwake, baba yake wa kambo alimpenda, japo hali ya uchumi ilikuwa ngumu.
Baba yangu wa kambo akanilea vizuri tangu la kwanza hadi darasa la saba nikamaliza. Mwalimu wa somo akaniahidi nikifaulu ataninunulia madaftari ya kwenda form 1. Nikafaulu vizuri kabisa. Sasa wazazi walikuwa hawana hela, mwalimu akaninunulia madaftari kama alivyoniahidi, na mwalimu mwingine akaninunulia dictionary, wakatimiza ahadi zao.
Mazingira nayo hayakumwonea huruma msichana huyu ambaye ana ndoto ya kuwa mhandisi ama mfamasia.
Nilikuwa natoka nyumbani saa 11 nafika shuleni aidha saa 1 au saa 2, kutegemeana kama mvua imenyesha huwa na matope mengi, kwa maana tulikuwa tunatembea. Ukichelewa namba ya asubuhi ile unapewa adhabu, mnatandikwa fimbo hadi nafikia hatua mkono unaumia sana. Alafu na mnapewa kazi ya kulima, huku wengine wanaendelea kuandika notes. Ukishakaguliwa hizo notes, kama huna unapewa adhabu nyingine, kwa hiyo unakosa muda wa kwenda darasani. Hapo tena unapigwa. Kwa ile changamoto ile watu wengi wakaacha, walimu wao shida walikuwa na, kwa maana tulienda kuripoti tukiwa wengi sana. Walimu wanasema lazima tupunguze wanafunzi. Sasa watu kuona ile hali wanaachaacha. Mimi nilikuwa sina uwezo wa kununua limpepa, na kama una limpepa tena wengine darasani hadi na limpepa. Ndio ikapelekea nikaacha shule kwa sababu nilikuwa chini ya uwezo wa kununua hivyo vitu, alafu na mwalimu ambaye alikuwa ananisomesha, ambaye alikuwa anajitahidi kunitolea, yeye mwenyewe alikuwa na matatizo.
Baada ya kuacha shule, Latifa hakuwa na chaguo jingine zaidi ya kazi za ndani mjini Kigoma. Kwake ilikuwa kama bahati ya mtende kustawi jangwani alipopata kazi nyumbani kwa mwalimu.
Lakini alipokuja kufanya kazi kwangu, alikuwa yani unaona kabisa ule uelewa nao, umeona. Anafanya kazi, ndio nilikuwa na mtoto wa darasa la 7. Wanaulizana maswali, wanajibu vizuri. Nikasema mbona huyu kama ukipaji, uwezo anao wa kusoma, kwa nini nisifanye mimi lengo langu lilikuwa ni kumchukulia uhamisho aje asomee huku. Kwa sababu niliwashirikisha wazazi wake. Nikawaambia mbona mtoto wenu namuona kama ana uwezo wa kuendelea na shule, mnaonaje nikifanya hivi kwamba apelekwe shule nimchukulie kama mwanangu. Umeona? Lakini wakaniambia ame drop muda mrefu, kwa hiyo itabidi afanye hii program ya Mama Samia. Kwa hiyo nikaongea na viongozi wangu wakasema hilo linawezekana.
Kazi sio ngumu, nafanya tu kama kawaida, ananisaidia kupika, kufua, yani kazi tunafanya mimi na yeye. Yani niko kama mtoto wake.
Tumeshajipangia ratiba kwamba akiamka anafanya nini na mimi nikirudi nafanya nini. Ni vitu vidogo vidogo tu vya nyumbani, sidhani kama vinaweza kumshinda mtu kupika, labda kufua na hivyo vitu vidogo vidogo. Sidhani kama eti kutakuwa na kitu kinashindikana, hapana. Yote ni majaliwa, naamini atafika mbali. Kwa hiyo sidhani kama italeta ugumu aina yote.
Alilofanya Mwalimu Sabina bila shaka ni jambo la kuigwa, kuwasaidia watoto wenye ndoto ya kuendelea kitaaluma ili kuwa sehemu ya utatuzi wa changamoto za kijamii. Faraja Sendegea, na hii ni makala ya Ufunguo.